Mna hasira ya kuchoma mwizi wa kuku, lazima muwe na hasira ya kuitoa CCM madarakani. Roho iliniuma sana nilipoona yule kijana anaungua, alafu mnamshikilia, mnamchochea moto, kaiba kuku. Nchi hii inaibiwa kila siku na serikali. Mawaziri wote ni wezi, wanaiba mabilioni ya pesa. Hospitalini hakuna madawa kwa sababu ya wizi wa pesa. Watoto hawana, vijana wetu hawana ajira kwa sababu serikali imeshindwa kusimamia uchumi na wizi wa pesa na ufisadi. Kiona mnapata shida ni kwa sababu tuna watu wajinga madarakani wameshindwa kutengeneza mawazo ya uchumi. Leo Tanzanite biashara imekufa. Mabroka wa mawe leo wanaendesha bodaboda. Nenda pale kijiweni, mabroka wa mawe ambao walikuwa ni mamilionea leo wanakula mahindi lunch mchana. Hali imekuwa mbaya. Salma Kikwete alienda bungeni akaomba wake wa viongozi wao wanalipa fedha kwa sababu ya kuwakandakanda waume zao, mabilioni ya fedha. Hamkusikia hasira, hamkuchana kati ya CCM, hamkujiacha na CCM, hamkutaka maandamano. Leo mnachoma mwenzenu kwa kuiba kuku moto na mnamchochea. Hasira zenu ni za ajabu. Mama yako ameenda hospitali, amekosa dawa, amekufa kwa kukosa dawa. Mtoto wako anaenda shule, hakuna masomo mazuri, anakuwa bila elimu. Baba yako anagundulika na kansa, anagundulika miaka 4 baadaye kwa sababu hakuna vipimo, kansa imeshafika hatua ya 4, anakufa. Hukusikia hasira, unamchoma kuku moto mtu aliyeiba kuku kwa sababu ya njaa. Hasira yako na ishangaa. Sasa nyie nikisema hali mbaya, nyie mnajua zaidi, na bado wanaendelea kutupiga kodi. Ukinunua umeme 50,000 unakatwa shilingi 12,000. Kila mahali wanakata kodi. Nikikutumia pesa mimi nayetuma nakatwa, wewe unayepokea ukitoa unakatwa, ukimtumia mama yako unakatwa. Maboya mkicheza nao wanakata vichwa hawa. Hali ni mbaya, sio? Hali vijana wote asubuhi wakiamka nchi siku hizi wanakata loko. Katika kila vijana 10 unaokutana nao, 10 unaokutana nao, vijana 7 wamelewa. Msiwaite walevi, wamepoteza matumaini. Ni kuwaombea rehema. Wanaamka asubuhi, anaamka na mtoto hajui pa kwenda. Ukimkaribisha chai ama konyagi, anataka konyagi ili haribu akili siku ipite. Sasa leo wanaumwa figo, wanaumwa maini kwa sababu ya kunywa pombe au hali chakula. Tuna asilimia kubwa ya vijana ni wagonjwa wa figo, wanaumwa maini kwa sababu ya umaskini.